Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza maswali chungu nzima, wanasema kwamba ni nani ambaye ataweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani ifikiapo mwaka 2027, ambapo tumeweza kushuhudia viongozi wengi tu akiwemo yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i, yule ambaye ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na vilevile viongozi kama Eugene Wamalwa miongoni mwa viongozi wengine wameonekana kutangaza azima yao ya kuweza kuwania urais mwaka 2027. Lakini sasa kuna baadhi ya Wakenya ambao wanasema kwamba watu ambao wana uwezo mkubwa kuweza kumwondoa Ruto mamlakani ni viongozi kama Babu Owino, ambapo Wakenya wengi wamekuwa wakipendekeza kwamba Babu Owino anafaa kuweza kushirikiana na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Wengi wakisema kwamba endapo Babu Owino ataweza kushirikiana na Ndindi Nyoro ifikiapo mwaka 2027, basi Wakenya wataweza kuwapigia kura, ambapo tunajua vizuri kwamba tayari Babu Owino ameonekana kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, na huo ni mwanzo mzuri sana kwa Babu Owino, ambapo kiongozi yote ambaye anataka kuweza kurejea tena ama kuwa kiongozi hapa nchini Kenya anafaa kuweza kujiondoa kufanya kazi na Raila Amolo Odinga, ambapo tayari Wakenya wamekosa imani na Raila Amolo Odinga, na tayari Babu Owino ameonekana kujituma kivyake, na sasa wengi wa Wakenya wanapendekeza kwamba endapo tu Ndindi Nyoro ataweza kushirikiana na Babu Owino, wako na uwezo mkubwa wa kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani. Sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Ndindi Nyoro na Babu Owino wakiamua mmoja awe kama mgombea wa urais na mwingine akuwe running mate wake, je, wataweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani ama hiyo ni ndoto ya mchana?